Mpange.
Wabunge wamejitokeza kwa meno ya juu wakimtaka Rais William Ruto kufika mbele ya bunge kutoa ushahidi kuhusu madai yake kwamba mabunge yote mawili ni himaya ya milungula na ulaji rushwa. Wabunge hao wamewataka maspika Moses Wetangula na mwenzake wa Seneti Amason Kingi kutoa amri ili Rais Ruto afike mbele ya bunge kujibu maswali kuhusu madai yake. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, swala hilo la ulaji hongo linatishia uhusiano kati ya bunge na mhimili wa urais.
Wanasema ushikwapo shikamana. Wabunge sasa wanamwandama Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kufuatia madai yao kuwa bunge limegeuka na kuwa jumba la kuitisha mlungula na kuwataka kutoa ushahidi.
Article 125 gives us the power to compel the appearance of any person before this committee, any person, including the president who is making allegations of unethical conduct on the part of parliament.
Kimsingi, madai ya ulaji rushwa bungeni yanapiga kurunzi uongozi wa bunge chini ya usimamizi wa maspika Moses Wetangula na Amason Kingi, ambao sasa wanajipata njia panda wakikabiliwa na kibarua cha iwapo kujitia hamnazo na kushusha hadhi ya bunge au kushirikiana na wabunge kwenye msukumo wa kutaka rais awajibikie madai yake.
The speaker must defend his institution. He is the head of the house. Our leadership, the majority and minority leader, they should not go to those meetings to just make jokes about welfare. They should defend the institution and call out the hypocrites who are pointing fingers at parliament, and yet we know they are the originators of corruption in this country.
We are not the ones who are weak. It is our speakers who are not doing what they are supposed to do, Chair.
Both speakers of the House must be put on notice that they are working on a very dangerous path, and members are thinking otherwise, that if this accountability is taken a notch higher, they might become the casualties of what is happening, and they will go before we go.
Baadhi ya wabunge wamemtaka Rais Ruto achukue usukani na kuwataja wahusika ambao alidai kuwa anawajua kwa msingi kuwa anapata ripoti za kijasusi.
Who are those people who are demanding bribes? Who are those people who are given bribes? Because you cannot try parliament in a kangaroo court when statute already has clear provisions for dealing with unethical conduct on the part of members of National Assembly or members of the Senate.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, bunge limekithiri visa vya hongo, pesa zikienezwa ili kuimarisha ushawishi, iwe kwa kupitisha miswada au kutoa uamuzi kuegemea upande fulani.
The latest Soko Huru in the Senate. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Is that his money? That is money that belongs to the county.
This committee was specifically singled out. They say we are the rent seekers in the Senate. Chair, if you don't defend us today, we are willing to move a motion of your removal today. Because we cannot continue like this. If somebody has any evidence, let them present it.
Madai ya Rais William Ruto ya ufisadi bungeni sasa yanatishia kusambaratisha muungano kati ya Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye mikakati ya kubuni muungano kwa minajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Jeff Kirui, KTN.
Kwingineko, mtazamaji.